Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Tukio la kipekee ambalo tutalifanya safari hii, tutakuwa na chakula cha pamoja maeneo hayo hayo ya Temeke, ambapo utapikwa ubwabwa, watu tutakaa pale tutakula. Kwa hiyo kila mwana Simba anakaribishwa. Ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wetu, na itakuwa ni biriani la kuelekea group stage. Kwa hiyo upande wa hamasa imekaa namna hiyo, na siku ya Alhamis kwa maana ya kesho tutafanya hamasa katika uwanja wa mazoezi, na hapo tutaruhusu pia na ndugu zetu waandishi wa habari kuja katika uwanja wetu wa mazoezi wa Mo Simba Arena pale Bunju kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, kuzungumza na makocha na wenyewe wawaambie kiufundi wamejipangaje kuelekea mechi hii dhidi ya Primeiro de Agosto. Na siku yenyewe ya mchezo kwa maana tarehe 16 milango itafunguliwa mapema na kutakuwa na burudani ndani ya uwanja kwa maana mziki, ili wale ambao wataingia mapema wasiwe bored, waendelee kufurahia maisha wakati wanasubiri mchezo kuanza. Na tukiwa uwanjani safari hii tutagawa bendera uwanja mzima, ambapo kila shabiki wa Simba jukumu lake litakuwa ni kupeperusha bendera ili uwanja wote uwe mwekundu. Kwa hiyo sample ya bendera zetu zitakuwa ni kama hivi ambazo zitakuwa zimekamilika na mjiti wake sehemu ya kushikia. Kwa hiyo mwana Simba ukiingia utakabidhiwa ama utaikuta kwenye siti yako kama ambavyo tulifanya kwenye Simba Day, na jukumu lako itakuwa ni kupeperusha tu muda wote wakati tunampelekea pumzi ya moto ndugu yetu Primeiro de Agosto. Lengo letu ni kutengeneza atmosphere nzuri ya kuvutia uwanjani, na watu wasikae tu kama wanaangalia filamu ya kutisha. Mtu apate kitu cha kumshughulisha ili mradi uwanja uonekane kwamba hii ni mechi ya Simba na hii ni ligi ya mabingwa Afrika na hii ni mechi ya kumpeleka mtu hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajaribu kuleta vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wetu wanapokuwa uwanjani wawe active kweli kweli. Lakini kwa yote ambaye atakuwa na bendera yake anaruhusiwa kuja nayo, ili mradi tu iwe nyekundu ama nyeupe kwa ajili ya kuja kuhamasisha. Kwa hiyo tuna nyekundu lakini vile vile tuna nyeupe. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa na bendera yake asisite kuja nayo, na kwa ambaye atahitaji kununua hapo nje ya uwanja ama popote ambapo zinapatikana anunue aje nayo. Lengo ni kufanya kwamba uwanja mzima uwe nyekundu na nyeupe, ambapo ndio rangi za asili za Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimesahau kwa wale ambao watakuwa na yale mafashfash ya kuwaka waka, vile vile wanaruhusiwa kuja nayo, na mechi ikiwa inaendelea utakuwa unapuliza. Muhimu tu liwe jekundu kwa ajili ya kushabihiana na rangi yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mwenye maswali. Tukio la kipekee ambalo tutalifanya safari hii, tutakuwa na chakula cha pamoja maeneo hayo hayo ya Temeke, ambapo utapikwa ubwabwa, watu tutakaa pale tutakula. Kwa hiyo kila mwana Simba anakaribishwa. Ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wetu, na itakuwa ni biriani la kuelekea group stage. Kwa hiyo upande wa hamasa imekaa namna hiyo, na siku ya Alhamis kwa maana ya kesho tutafanya hamasa katika uwanja wa mazoezi, na hapo tutaruhusu pia na ndugu zetu waandishi wa habari kuja katika uwanja wetu wa mazoezi wa Mo Simba Arena pale Bunju kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, kuzungumza na makocha na wenyewe wawaambie kiufundi wamejipangaje kuelekea mechi hii dhidi ya Primeiro de Agosto. Na siku yenyewe ya mchezo kwa maana tarehe 16 milango itafunguliwa mapema na kutakuwa na burudani ndani ya uwanja kwa maana mziki, ili wale ambao wataingia mapema wasiwe bored, waendelee kufurahia maisha wakati wanasubiri mchezo kuanza. Na tukiwa uwanjani safari hii tutagawa bendera uwanja mzima, ambapo kila shabiki wa Simba jukumu lake litakuwa ni kupeperusha bendera ili uwanja wote uwe mwekundu. Kwa hiyo Sample ya bendera zetu zitakuwa ni kama hivi Ambazo zitakuwa zimekamilika na mjiti wake sehemu ya kushikia. Kwa hiyo mwanasimba ukiingia utakabidhiwa ama utaikuta kwenye siti yako kama ambavyo tulifanya kwenye Simba Day, na jukumu lako itakuwa ni kupeperusha tu muda wote wakati tunampelekea pumzi ya moto ndugu yetu Primeiro de Agosto. Lengo letu ni kutengeneza atmosphere nzuri ya kuvutia uwanjani na watu wasikae tu kama wanaangalia filamu ya kutisha. Mtu apate kitu cha kumshughulisha ili mradi uwanja uonekane kwamba hii ni mechi ya Simba na hii ni ligi ya mabingwa Afrika na hii ni mechi ya kumpeleka mtu hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajaribu kuleta vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wetu wanapokuwa uwanjani wawe active kweli kweli. Lakini kwa yote ambaye atakuwa na bendera yake anaruhusiwa kuja nayo, ili mradi tu iwe nyekundu ama nyeupe kwa ajili ya kuja kuhamasisha. Kwa hiyo tuna nyekundu lakini vile vile tuna nyeupe. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa na bendera yake asisite kuja nayo, na kwa ambaye atahitaji kununua hapo nje ya uwanja ama popote ambapo zinapatikana anunue aje nayo. Lengo ni kufanya kwamba uwanja mzima uwe nyekundu na nyeupe, ambapo ndio rangi za asili za Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimesahau kwa wale ambao watakuwa na yale mafashfash ya kuwakawaka, vile vile wanaruhusiwa kuja nayo, na mechi ikiwa inaendelea utakuwa unapuliza. Muhimu tu liwe jekundu kwa ajili ya kushabihiana na rangi yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, mwenye maswali. Tukio la kipekee ambalo tutalifanya safari hii, tutakuwa na chakula cha pamoja maeneo hayo hayo ya Temeke, ambapo utapikwa ubwabwa, watu tutakaa pale tutakula. Kwa hiyo kila mwana Simba anakaribishwa. Ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo wetu, na itakuwa ni biriani la kuelekea group stage. Kwa hiyo upande wa hamasa imekaa namna hiyo, na siku ya Alhamis kwa maana ya kesho tutafanya hamasa katika uwanja wa mazoezi, na hapo tutaruhusu pia na ndugu zetu waandishi wa habari kuja katika uwanja wetu wa mazoezi wa Mo Simba Arena pale Bunju kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, kuzungumza na makocha na wenyewe wawaambie kiufundi wamejipangaje kuelekea mechi hii dhidi ya Primeiro de Agosto. Na siku yenyewe ya mchezo kwa maana tarehe 16 milango itafunguliwa mapema na kutakuwa na burudani ndani ya uwanja kwa maana mziki, ili wale ambao wataingia mapema wasiwe bored, waendelee kufurahia maisha wakati wanasubiri mchezo kuanza. Na tukiwa uwanjani safari hii tutagawa bendera uwanja mzima, ambapo kila shabiki wa Simba jukumu lake litakuwa ni kupeperusha bendera ili uwanja wote uwe mwekundu. Kwa hiyo sample ya bendera zetu zitakuwa ni kama hivi ambazo zitakuwa zimekamilika na mjiti wake sehemu ya kushikia. Kwa hiyo mwanasimba ukiingia utakabidhiwa ama utaikuta kwenye siti yako kama ambavyo.